Wewe. Njoo.
Mimi
Ndio, njoo.
heshima yako mkubwa.
Wewe mimi nakujua. Huko kutoka?
Mimi nimetoka ndani humo.
Uko ndani kwa nani?
Mimi mbona kabo mwanangu, alafu kabo mwanangu, alafu mwanangu ile sana sana yani. Yaani ile ngwangwa, ngwa imeisha hiyo mjomba.
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chadogy Master Plan, aka namna gani?
Wewe unasema Kabwe ni mwanao.
Mwanangu alafu mwanangu ile sana, alafu mwanangu ile kindaki ndaki yani. Yaani ile safi salama.
Kwa hiyo mwanangu mimi Kabwe na wewe ni mwanao. Kwa hiyo mimi na wewe tunamchangia mama Kabwe, si ndio?
Hamna bwana. Kumbe dingi. Dingi mzaa chema au sio? Hamna bwana dingi bwana. Mimi nimekuja kwa mwanangu, nimekuja kuchill kidogo nini, nimetulia nini, alafu ile namna gani vipi? Sasa hivi ndo najichekecha yani. Kama vipi nini mimi dingi najikataa yani. Maana mimi nimekuja muda mrefu hapa mpaka na mbonji nini sasa hivi najikataa. Wewe mimi usiwe kesi ya nini? Yaani ile kibampani yani dingi. Ndeja tu dingi.
Kabwe. Kabwe.
Naam.
Yaani kwa chumba hichi mimi napiga kelele umekaa kimya. Wewe mpumbavu. Alafu nikuulize. Yule kijana alitoka hapa, yule mwizi mwizi ni nani?
Mwizi.
Tena leo unaleta jeuri.
Yule rafiki yangu bwana.
Yule rafiki yako. Mshajiandalia hela za kutoka mahabusu? Nakuuliza. Kwa sababu mimi hela ya kukutoa wewe mahabusu sina. Labda ya jumba zako. Kwa sababu yule anaonekana ni mwizi moja kwa moja. Anaonekana ni mwizi kweli kweli, na mimi nilikwambia wewe ni mwizi.
Mimi sio mwizi bwana.
Wewe ni mwizi moja kwa moja. Mbavu. Rudi hapa. Ujumbe wangu umeupata?
Ujumbe gani?
Ujumbe gani? Narudia. Narudia tena. Narudia na tena. Msipotoa hela ya umeme, naenda kumuita fundi pale, naenda kutoa vile vifuse pale, humu kwenye vyumba vyenu vyote kuna kuwa kiza. Unaelewa?
Sawa.
Lete sasa hiyo, alete.
Yeye atakupa kaka Bwanga bwana.
Mimi
Kaka Bwanga kasema umeme ataenda kununua kwenye simu.
mbavu zake, mwambie nataka hiyo hela mimi. Yesu zote alikuwa anaenda kununua yeye au ni umeme nilikuwa nanunua mimi? Yeye anajua mahali umeme unapouzwa. Lete hiyo hela.
Lakini
Lete hiyo hela nasema.
Baba, kuna shida nini?
Hela huko.
Unajua baba, vitu vikizidi lazima tuvizungumze. Unajua itafika wakati humu ndani tutaambiwa tulipe mpaka kodi za vyumba.
Soon wazungu wanasema jambo likiwa linakwenda taratibu taratibu, niliwaambia taratibu, kadri unazidi kuniudhi na mambo yangu yanazidi kusogea taratibu. Sasa hivi tuko kwenye kipengele cha umeme. Lete hela umeme, la sivyo naenda namuita Wandembo nani kianga jangu.
Kwa hiyo haya yote ni matokeo ya hasira zako, si ndio?
Umeme kwanza. Leo umetoa shilingi 10,000, baada ya siku tatu hapo inabidi mtoe shilingi 6,000. Sawa.
Kuwe. Masikitu vipi? Naumwa? Mbona hivi sasa?
Hivi Basikitu, unahisi nafurahishwa na haya mambo unayofanya humu ndani?
Mambo gani sasa? Okay, kila kitu basi kitu basi kitu. Ah, nimefanya nini tena leo?
Yaani watoto wanakuwa kinyonge. Utafikiri wewe sio baba yao mzazi? Hivyo unafikiri hiyo shilingi 4,000 itakupeleka wapi? Haya, tuone. Yangu macho. Yangu macho.
Kitu mbona useme kama umetayarisha mangenyangenya hapa mke wangu. Eh? Masikitu. Sasa kuna vitu kama hivi afu usemi sasa. Eh? Hapo nishakwambia wewe unanipa taarifa. Hivi vitu vingine kama hivi au sio bwana? Hivi ni vita nishakwambia lakini. Si ndio? Masikitu. Sasa maji kuna hapa. Au ndo tena mpaka nitoke nje?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Vipi mzee yupo?
Eh, yupo.
Ah, nenda kaniitie.
Ah, karibu.
Ah, asante.
Basikitu, kuna mgeni wako nje.
Mgeni? Mgeni asubuhi yote?
Ndio.
Ni nani?
Mimi hata sijamuona. Kaniambia kidaa.
Sio yule ananidai.
Jamani, si utoke ukamuone.
Inaweza kawa ni meja au. Kwa nini aje nyumbani sasa?
Sasa maneno yote mbona unamalizia hapa? Si utoke ukamuone.